Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapo uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Urusi yakishambulia kwa droni kituo cha nishati cha Sumy. Urusi imefanya mashambulizi ya droni katika kituo cha nishati katika mkoa wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraini usiku wa kuamkia leo hii. Hayo yamesemwa na maafisa katika eneo hilo. Wanasema Urusi imefanya mashambulizi ya droni katika kituo cha nishati katika mkoa wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraini usiku wa kuamkia leo. Hayo yamesemwa na maafisa katika eneo hilo. Jeshi la anga la Ukraini limesema kuwa wadunguaji wake wa droni walizinasa droni 24 kati ya 27 zilizorushwa na Urusi kwenye mikoa 12. Kampuni inayosimamia shughuli za gridi ya taifa katika Engels imesema kuwa kituo chake cha nishati katika eneo la Sumy kimeharibiwa na kupelekea kukatika kwa umeme kwa watumiaji wa viwanda pamoja na mpaka sasa bado timu ya maafisa wanaofanya matengenezo inapambana kurejesha umeme. Tangu mwezi Machi, vikosi vya Urusi vimeongeza mashambulizi ya nguvu katika maeneo ya nishati nchini Ukraini na kusababisha kukatika kwa umeme na kupungua kwa uzalishaji wa mafuta pamoja na maji kwa muda mrefu. Na wakati huo huo, rais wa Ukraini tunaambiwa kwamba ametangaza makubaliano ya miaka 100 ambayo hayajawahi kufahamika kati ya Ukraini pamoja na Uingereza. Rais wa Ukraini Zelensky alizungumza kuhusu mazungumzo yake ya simu pamoja na Starmer, waziri mkuu mpya ambaye aliongoza serikali mpya ya Uingereza baada ya chama cha Labour kushinda uchaguzi mkuu. Zelensky amesema kwamba alimpongeza Starmer kwa ushindi wake na kumtakia kwa mafanikio kutimiza matarajio ambayo watu wa Uingereza wanayo kwa serikali mpya. Kulingana na rais wa Ukraini, waziri mkuu mpya wa Uingereza alimhakikishia kuwa hata chini ya serikali ya Labour, anakuambia uungaji mkono wa Uingereza kwa Ukraini hautabadilika kimsingi. Tuliratibu misimamo kabla ya mkutano wa kilele wa NATO katika mji wa Washington na matukio mengine ya kimataifa na kujadili kuendelea kwa ushirikiano baina ya nchi hizi mbili, hususan maandalizi ya makubaliano ya miaka 100 kati ya Ukraini pamoja na Uingereza, Zelensky aliandika katika kituo chake cha Telegram. Hakutoa maelezo yoyote kuhusu maudhui ya mkataba huu wa maandalizi yake yapo katika hatua gani mpaka sasa. Na kule Gaza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kundi la Hamas limekubali mapendekezo ya Marekani juu ya mateka wa Israeli. Hamas imekubali pendekezo la Marekani la kuanza mazungumzo ya kuachilia mateka wa Israeli wakiwemo askari wanaume. Hatua hiyo inajiri baada ya siku 16 za awamu ya kwanza ya makubaliano. Hamas imekubali pendekezo la Marekani la kuanza mazungumzo ya kuachilia mateka wa Israeli wakiwemo askari pamoja na watu wawili. Hatua hiyo inajiri baada ya siku 16 za awamu ya kwanza ya makubaliano yenye lengo la kufikisha mwisho vita vya Gaza. Hayo ni kwa mujibu wa umoja wa kiongozi wa Hamas. Vyanzo vya habari vimeeleza kwamba kundi hilo la wapiganaji wa Kiislamu limeweka sharti la kwamba ni lazima Israeli iahidi kusitisha mapigano ya kudumu kabla ya wao kusaini makubaliano ambayo yangeruhusu mazungumzo ya kipindi cha wiki 6. Upande wa timu ya mazungumzo ya Israeli umeeleza kuwa hiyo ni hatua muhimu ya kufanikiwa kwa makubaliano. Hatua hiyo ni tofauti na kipindi cha miezi 9 iliyopita huko Gaza ambapo Israeli imesema kwamba masharti yaliyoambatanishwa na Hamas hayakubaliki. Kulingana na maafisa wa afya wa Gaza, wanasema mzozo huo umegharimu maisha ya zaidi ya Wapalestina karibia 38,000 tangu Israeli ilipoanza kushambulia eneo hilo baada ya mashambulizi ya Hamas Oktoba 7 mwaka uliopita lililoua watu takriban 1200 na wengine 250 wakachukuliwa mateka. Na tukitoka kule Gaza, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka nchini Ufaransa. Nchini Ufaransa pale tunaambiwa kwamba raia wanashiriki duru ya pili ya uchaguzi siku ya Jumapili. Wapiga kura nchini Ufaransa siku ya Jumapili watapiga kura katika duru ya pili kuwachagua wabunge baada ya chama cha siasa cha mlengo wa kulia cha National Rally kuibuka mshindi kwenye duru ya kwanza. Raia wa nchi hiyo wanaishi kwenye baadhi ya Visiwa vinavyomilikiwa na Ufaransa wameanza kupiga kura leo. Wiki hii kumekuwa na kampeni pamoja na maandamano ya kukizuia chama cha NR kinachoongozwa na Marine Le Pen kushindwa kupata idadi kubwa ya wabunge kwenye marudio ya uchaguzi huo ili kuunda serikali. Mbali na hilo, mamia ya wagombea mbalimbali waliojiondoa kwenye majimbo yao kama mbinu ya kukiminya chama cha National Rally kupata idadi kubwa ya viti siku ya Jumapili. Wanasema kwamba uchaguzi huu unakuja baada ya Rais Emmanuel Macron kuchukua hatua ya kuitisha uchaguzi wa dharura baada ya muungano wake kushindwa kwenye uchaguzi wa wabunge. Macron amekuwa akitoa wito kwa vyama vingine kuunganisha nguvu ili kukizuia chama cha Marine Le Pen kushinda uchaguzi huo kutokana na sera zake kutowakaribisha wahamiaji na kutotoa kipaumbele kwenye masuala ya Umoja wa Ulaya. Kura za maoni zimeonyesha kuwa chama cha NR kitashinda uchaguzi wa Jumapili kesho, lakini hakitapata wingi wa viti, ikiwa na maana kura Rais Macron itabidi awashirikishe wapinzani kwenye serikali yake kwa muda wa miaka 3 inayosalia kabla ya kumaliza muda wake madarakani. Tukitoka Ufaransa, mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka Niger pale ambapo tunaambiwa kwamba vikosi vya Marekani vimeanza kuondoka nchini Niger. Marekani itaanza kuviondoa vikosi vyake vya kijeshi katika kambi nchini Niger weekend hii, huku vikosi vingine chini ya 500 vilivyosalia vikitarajiwa kuondoka mwezi Agosti kabla ya tarehe ya mwisho ya Septemba 15. Marekani itaanza kuviondoa vikosi vyake vya kijeshi katika kambi yake nchini Niger weekend hii, huku vikosi vingine chini ya 500 vilivyosalia vikitarajiwa kuondoka mwezi Agosti kabla ya tarehe ya mwisho ya Septemba 15. Kwa mujibu wa kiongozi wa jeshi la Marekani nchini Niger, Jenerali Kenneth Ekaman, anasema vikosi vidogo vya wanajeshi 10 hadi 20 pamoja na timu ya operation tayari wamehamia nchi nyingine za Afrika Magharibi, lakini idadi kubwa ya vikosi vitaelekea katika bara la Ulaya. Theluthi mbili ya wanajeshi pamoja na vifaa vya kijeshi vya Marekani vinapaswa kuwa vimeondoka nchini Niger ifikapo Julai 26 mwaka huu, makubaliano ambayo Marekani inapambana kuyatekeleza. Utawala wa kijeshi nchini Niger uliamuru kuondoka kwa vikosi vya Marekani mara tu baada ya kuondolewa madarakani kwa utawala wa kidemokrasia mwezi Julai mwaka uliopita na kugeukia Urusi kama ni mshirika wake wa kijeshi. Mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na taarifa nyingine natufikisha mpaka Kenya. Kenya hapa tunaambiwa kwamba chama cha mawakili wamekataa kazi ya ukaguzi wa deni la kitaifa. Chama cha mawakili nchini Kenya cha LSK kimesema kwamba hakitokuwa sehemu ya kamati maalum iliyoteuliwa na Rais William Ruto kukagua hali ya deni la taifa. Rais wa chama hicho Faith Odhiambo amekataa uteuzi wa Rais Ruto kama ni mmoja wa wanakamati wa tume hiyo anayosema ni kinyume cha sheria. Aidha, amesema kuwa kazi hiyo inapaswa kufanywa na mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mujibu wa katiba. Rais Ruto ambaye siku ya Ijumaa ametangaza baadhi ya hatua ya kupunguza ikiwa ni kuachana na 50% ya washauri wake na kuzuia safari za nje ya nchi zisizokuwa na ulazima. Amesema tume hiyo itakuwa na miezi 3 tu kufanya ukaguzi huo. Kiongozi huyo wa Kenya ambaye amepitia wakati mgumu kwa wiki kadhaa sasa kufuatia maandamano ya vijana, amedokeza kuwa ukaguzi huu utasaidia kupata suluhu ya namna ya kukabiliana na deni la taifa. Kufikia Februari mwaka wa 2024, deni la taifa limefikia shilingi za nchi hiyo trilioni 11.14, kiasi ambacho kilihusishwa na mikopo ya nje. Deni hilo limeongezeka kwa trilioni 1.4 kutoka Januari 2023 hadi Disemba mwaka wa 2023, huku deni ndani likiongezeka kwa shilingi bilioni 514 za Kenya.
Kule nchini Sierra Leone tunaambiwa kwamba wanaharakati wanataka kuharakisha kwa uteketaji kwa wanawake. Wanaharakati nchini Sierra Leone wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua zaidi kumaliza visa vya uteketaji kwa wanawake. Wito wa wanaharakati hao wa ndani umekuja baada ya mapema wiki hii mamlaka kupiga marufuku ndoa za utotoni, hatua ambayo ilipongezwa na jamii ya kimataifa. Mamia kwa maelfu ya wasichana huozwa kabla ya umri wao kuhitimu umri wa miaka 18 katika taifa hilo la Afrika Magharibi, ambapo pia wanawake wanakabiliwa na visa vingine vya dhuluma dhidi yao. Sierra Leone ina idadi kubwa ya visa vya ndoa za utotoni, mimba za mapema pamoja na vifo vya watoto wachanga kote duniani. Mamlaka ilipongezwa kwa hatua yake ya kupiga marufuku ndoa za utotoni, ambapo mhusika anaweza kufungwa jela miaka 15 iwapo atapatikana na kosa la kumuoa mtoto mwenye umri chini ya miaka 18. Nchini Sierra Leone, asilimia 83 ya wanawake walio kati ya umri wa miaka 15 mpaka 49 wamekeketwa kwa mujibu wa ripoti ya kiafya ya mwaka wa 2019.